Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli
katika tiba za asilia,
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Shekhe Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashekhe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Shekhe Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Shekhe Yusufu, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora ya Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio hii bora ya kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, lengo kubwa ni kuletea taaluma na maalumati yaliyokuwa bora kabisa kupitia Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo tukiwa katika kipindi chetu cha Ijue Afya Yako na tukiwa katika mwendelezo wa mkono wa Idi. Mkono wa Idi ndio suluhisho la maradhi na matatizo yote kwa upande wa baba au mama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama tunavyoiona tumekuja tena na mkono wa Idi kama tunavyoona hapa kwenye TV yetu.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndio suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.
Mashaallah, huu ndio mkono wa Idi. Lakini kabla ya yote leo mimi nataka kwanza tuanze kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Baada ya salam, tujue ni kitu gani katika mkono wa Idi, kipindi chetu cha Ijue Afya Yako tumekuletea nini hasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani.
Yalla yalla.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kwa namna ambavyo ulivyomuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa njema zinamstahiki yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Naamini hapa ndio pahala sahihi na wakati sahihi katika chaneli hii bora, ili wewe ndugu mtazamaji uweze kupata yaliyojiri katika siku ya leo katika kipindi cha Ijue Afya Yako, na hasa tukizungumzia suala zima la mkono wa Idi. Na leo tutakwenda kuangalia huu mkono wa Idi kwa upande wa kina mama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa kina mama uko vipi? Kabla ya hapo, naomba kwanza nikupe address maalum ya kuweza kufika hapa katika ofisi yetu hapa Baharul Maarifa. Moja kwa moja tunapatikana Dar es Salaam Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya kuelekea jeshini. Hapa ndipo tulipo na tunapatikana huduma hizo, tunapatikana kwa huduma zote na haswa kuanzia mida ya saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 10 alasiri. Ndio mida ambayo tunapatikana, tunashughulika na utaratibu wote. Hata ukihitaji zile nasaha maalum, basi insha Allah hapo ukifika kila kitu kitakwenda kuwa Katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Vile vile ukitaka kututafuta basi tutafute kwa mawasiliano namba ambazo unazoziona hapo chini ya skrini yako. Moja kwa moja piga simu, utueleze shida yako, tueleze majambo yako, tueleze maradhi, mitihani, mazonge ya aina yoyote au hata nasaha ya aina yote. Sisi tuko tayari kukusikiliza na tupo tayari kukupa kile ambacho unachokistahili kukipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na Dr. Sheikh Yusuf Diwani, moja kwa moja hapa naomba tuingie katika jambo husika ndani ya kipindi chetu cha Ijue Afya Yako, ndani ya huu mkono wa Idi.
Yalla yalla. Sah. Sah.
Leo tupo katika mkono wa Idi, na kama ilivyo ada na kawaida tulitoka kuona kwa upande wa kina baba na tukaona mambo mazuri biidhnillah, na ambavyo wakina baba wamekimbilia sana huu mkono wa Idi, lakini wakina mama nao wakasema mbona na sisi mnatusahau? Sheikh akasema hapana, wenyewe hamjasahaulika. Pia yapo majambo ambayo tukieleza kwa mwenye kuziona dalili hizo, mwenye kuona ishara hizo, basi naye aweze kukimbilia mkono wa Idi. Hakika mkono wa Idi ndiyo suluhisho au mkombozi wa maradhi na matatizo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Sheikh Yusuf Diwani, hapa mimi leo naomba niulize swali moja.
Yalla yalla. Sah.
Miongoni mwa maradhi makubwa sana kwa upande wa kina mama, nayo pia tunaona moja kwa moja kuna kina mama wanaingia katika ndoa.
Sahih.
Na hapa nikisema kina ndoa, hapa wale ambao wasiokuwa ndani ya ndoa mtuache kidogo, sio swala lenu hili.
Sah.
Tunazungumza sana ni kwa watu ambao walio ndani ya ndoa. Na wengi kina mama au wanadada wengi ambao wameingia katika swala zima la nikahi, ndoa, wanakuwa wanapenda sana kujitahidi kuliendea lile tendo la ndoa, lakini unakuta yani kuna mfadhaiko fulani wanaupata, ile hamasa, hari au hata ile hali ya kulifikiria lile tendo la ndoa linakuwa kwao ni gumu hasa.
Sahih.
Ni mtu akiwa mbali anaona kabisa na hamu kweli kweli ya kukutana na mume wangu, au unakuta wakati mwingine anakuwa ni mtu ambaye ana ashiki nyingi sana zilizompana, lakini sumu tu ni pale ambapo anapokuwa tayari yuko na mume wake, unakuta ile hamu, hamasa, wala kuhitajia lile tendo la ndoa anakuwa halipo kabisa kwa upande wake. Hili hasa huwa linatokana nini na lipi suluhisho ambalo tunaweza tukalitibia moja kwa moja ili mwanamama au mwanadada aliye katika ndoa aweze kutibika na kufanya jambo lake lilokuwa bora kabisa, afurahie maisha yake ya ndoa biidhnillahi alkarim.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, hili suala limekuwa ni janga la dunia.
Naam, doktor.
Wanawake wengi sana wanaolewa na wanakaa katika ndoa zao, lakini hawafurahii tendo la ndoa.
Tayib.
Hili ni tatizo kubwa sana, na mara nyingi sana ndoa ikiwa ya namna hii inapoteza mvuto, inapoteza hamasa, inapoteza ladha, lakini hata wakati mwingine inapoteza furaha.
Tayib.
Yani inakuwa ni ndoa ili mradi inaitwa ndoa.
Ndoa.
Lakini kama mwanamke yupo ndani ya ndoa yake na yeye anapotaka kushiriki katika tendo la ndoa na mume wake, anajisikia faraja ya roho, faraja ya moyo na faraja ya mwili.
Tayib.
Hii ndoa inakuwa na furaha ya hali ya juu.
Tayib.
Sasa wengi wanajikuta katika mashakili kama haya. Hapa mkononi mwangu ninacho kitabu kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyati fi Baiti al-Attar, kilichoandikwa na mwanachuoni huyu al-Ustadhu Doktor. Huyu ni profesa ambaye si mwingine ni Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi. Yeye ni ustadhu tahlili al-kiatibiyati bilmarkazi al-qaumi lilbuhuth, lakini kadhalika yeye ni udhu almajlis al-a'la lishuuni al-islamia, lakini kadhalika yeye ni raisu majlisi idarati hayati al-i'jaz al-ilmi lilqurani wa sunna.
Wa sunna.
Huyu ni mwamba.
Tayib.
Aliwahi kuulizwa swali hili ambalo umeliuliza wewe al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam, doktor.
Aliulizwa hivi, kuna mwanamke mmoja alikwenda kwake akamuuliza, akasema ana mutazawiyatun haditha lakinnani uani min alburudati aljinsi fama sababu wama alilaj.
Tayib.
Huyu binti alisema ya kwamba yeye ameolewa, tena kuolewa kwake kaolewa hivi karibuni, lakinnani uani min alburudi aljinsiya, lakini anasema nina tatizo linaloitwa alburudu aljinsi.
Burudul jinsi ni kukosa hamu ya tendo la ndoa, kupoteza hamu ya tendo la ndoa, kupoteza hamasa katika tendo la ndoa. Hii ndio inaitwa alburudul jinsi.
Tayib.
Sasa huyu mwanadada anamuuliza bwana mkubwa huyu ambaye ni al-ustadhu doktor, anasema fama sababu wa malilaj, sababu ya yeye kuwa hana hamu katika tendo la ndoa, hasikii raha anapokutana na mume wake, sababu ni nini? Lakini kadhalika baada ya kujua sababu, matibabu yake ni yepi?
Tayib.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mtu mwenye akili sawa sawa.
Naam.
Siku zote mtu mwenye akili sawa sawa ni yule ambaye unapoliona tatizo hauridhiki na kukaa nalo tatizo, bali unatafuta namna ya kutatua tatizo linalokusibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tatizo.
Anasema mwamba huyu al-ustadhu doktor sasa anajibu, anasema tataaradhu ba'dhu an-nisa'i lifaqdi al-ihtimami biljinsi wa hadha ma yud'a bilburudi al-jinsi wa lihadha asbabun turathiyatun au mafahimun mutawaritha. Hunaka aidan alkhitanu ghairu rashid almaqsudu bihi qat'a kulli al-a'dha'i al-hissiyati fi al-a'dha'i at-tanasuliyati al-unthawiya. Mwamba anasema tataaradu ba'dhu nisa, wanaweza kutokea na hali hii baadhi ya kina dada au wanawake, lifaqdi lihtimami biljinsi, kwa maana kwa kupoteza hamu na hari na hata ladha au utamu wa tendo la ndoa unapotea kabisa kwa baadhi ya kina dada au kina mama. Wa hadha ma yud'a bilburudi ljinsi, na tukio hili ndilo lile ambalo linaloitwa alburudu ljinsi, maanake ubaridi katika sehemu ya kike au sehemu zinazoshughulika na masala ya kuleta amsha, hari na hamasa katika kuliendea tendo la ndoa.
Tendo la ndoa. Tayib.
Sasa vinakuwa viungo hivi vinakuwa vimepoteza hisia. Sasa kwa hali walihadha, na kwa hali hiyo sasa, asbabun turathia, kuna sababu za kiturathi za kitamaduni pia zinaweza kusababisha hali ya namna hiyo.
Naam.
Unajua zipo tamaduni za baadhi ya watu ambazo tamaduni zile kwa namna wanavyozifanya zinapelekea kukata kabisa hamu ya tendo la ndoa kwa kina dada.
Naam.
Tutaona baadhi ya turathi au mafahimu mutawaritha, au kadhalika vile vile watu wakawa wanarithishana, yani ni mtu ambaye yeye yuko hivyo lakini karithishwa pia hali ya namna hiyo.
Hali ya namna hiyo.
Mfano, mara zote anaambiwa mwanaume si mtu wa maana sana, tendo la ndoa sio kitu cha maana sana, yani yanakuwa ndio maneno ambayo anayoyasikia. Kwa hiyo hii inajijenga, inajijenga hali ambayo itafikia wakati itaondosha kabisa hamu ile ya tendo la ndoa. Lakini hunaka aidan, lakini kadhalika kunaweza kukatokea iturath ambaye si katika hali za kawaida, alkhitanu ghairu rashid, maana yake ni hawa kina dada hasa wale ambao wanaokutana na mkasa wa kukeketwa. Yani kukeketwa ni kukatwa au kuondolewa sehemu fulani ya juu ya sehemu ya kike ambayo bila shaka katika taaluma inaonyesha sehemu hiyo ina misuli midogo midogo na ndiyo yenye hisia kali katika tendo la ndoa. Sasa baadhi ya makabila au baadhi ya tamaduni huwa zina tabia hiyo ya kumkeketa huyu mwanamke. Kwa hiyo na tena inakuwa ni alkhitanu ghairu rashid, kwa maana ukeketaji wenyewe mbaya kabisa. Kwa hali hiyo sasa itapelekea huyu mwanadada inakuwaje? Ataanza kuwa ni mtu ambaye hana hisia katika tendo la ndoa, hasikii raha katika tendo la ndoa, na wala hajisikii faraja wala furaha katika kuliendea tendo la ndoa.
Tendo la ndoa.
Hata akifanya hilo tendo anafanya kama kukamilisha wajibu tu, lakini si kwa ladha ambayo naye pia ilitakiwa aweze kuihisi katika mwili wake.
Tayib.
Mwamba huyu akasema almaqsudu bihi, kilichokusudiwa katika kusema alkhitanu ghairu rashid ni nini? Anasema qat'u kulli al-a'dha'i al-hissiya, ni pale ambapo baadhi ya kina dada kutokana na mifumo ya makabila yao huwa wanakatwa katika zile sehemu zenye hisia Kali zinaondoshwa zile tena, fil a'dha'i tanasuliyati al-unthawiya, hasa katika system ya viungo vya uzazi, hasa kwa hawa wakina dada au wakina mama.
Mzazi.
Huyu ambaye anakutana na tamaduni za namna hii ana hatari ya kutofurahia tendo la ndoa, ana hatari ya kutojua ladha ya tendo la ndoa. Hii ni hatari sana, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam.
Lakini kadhalika yusamma tibia, na huitwa kidaktari faqdul maili ljinsi, yani ni kukosa umuhimu, yani kukosa ladha, kukosa hamasa, kukosa furaha na hata kukosa utamu katika kuliendea tendo la ndoa. Kidaktari inaitwa hali ya namna hiyo.
Tayib.
Au qillatu raghbati ljinsia, au kadhalika kuwa na hisia za chini mno, hisia ndogo mno. Pia ni tatizo ambalo linawasibu sana wakina dada. Hapa wanakuwa na hisia za chini sana au ndogo mno. Ndio unaweza kumwona pale katika maandalizi, wakati mume anamuandaa mkewe, mke anaona raha sana sana sana. Akianza tu kuingia katika lile tendo lenyewe, basi ile raha yote inaruka na yanaripoti maumivu katika hali za namna hii.
Tayib.
Huyu sasa tunamwambia mkombozi ni huyu mkono wa Idi.
Idi.
Mkono wa Idi ni mujarabu sana kwako wewe dada yangu, ili kadhalika nawe usikie raha, furaha, hamasa na mwili wako bila shaka upate siha na afya ya kutosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Jaribu leo kuipata mkono wa Idi, alafu tumia, kisha baada ya hapo utaona furaha ya mwili wako na furaha ya moyo wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Mtazame huyu bibie namna anavyoisifia mkono wa Idi baada ya kutumia. Twende hapa.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo,
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
Mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndio suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.
Ya salam, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Basi nawe kadhalika lau utapata fursa ya kuutumia mkono wa Idi, nawe utasema kama alivyosema dada yetu huyu ambaye ameitumia mkono wa Idi, na sasa mambo yamekuwa mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Subhanahu wa ta'ala.
Lakini wa hunaka aladidu min alawamili, lakini kadhalika kuna mambo kadha wa kadha allati tuaddi lifuqdani raghbati, ambayo yanaweza yakapelekea mtu akakosa hamasa na hari na hata utamu katika tendo la ndoa. Miongoni mwake ni yepi? Ataabu, ni pale mwanamke anapokuwa na tatizo la kuwa mwili wake unachoka sana. Bila shaka mkono wa Idi ni mujarab, pamoja na kutengeneza hamasa na hari, lakini mkono wa Idi biidhnillah una nafasi bora ya kuondosha uchovu kwa mwanadada au mwanamama. Hivyo anapokutana na mumewe anakuwa na hari, ana hamasa na anakuwa safi kabisa, na mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Hali ya aina yake.
Mkono wa Idi ndiyo mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Tayib.
Lakini kadhalika adhuhutu lasabia, lakini kadhalika vile vile kusinyaa kwa asab, mishipa ya fahamu ambayo inachukua hamasa na hari na kupeleka katika maeneo husika. Unajua al-akhi Sheikh Ahmad, dada zangu pamoja na mama zangu hawa, Katika zile sehemu maalum kuna vitu vinavyoitwa alqanawat. Alqanawat ni tezi hizi. Hizi tezi zinakuwa kama vile unavyoona visima vya maji vidogo vidogo katika judranul mahabali, kwa maana katika kuta za sehemu zile za kike.
Tayib.
Sasa huyu mwanadada anapotamani kuliendea tendo la ndoa au mwanamume akawa anaamsha zile hisia kupitia katika maeneo yake husika, basi hii inapeleka kwenda kufungua katika vile visima, na ndio anaanza kuchuruzika maji maji ambayo yenye utelezi rasmi kabisa, yakionyesha yakiandaa mahala husika, ili huyu mwanamume anapokwenda kukutana na huyu mwanamke wa namna hii, naye asikie ladha, asikie utamu na raha ya hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Radha na raha.
Sasa huyu kama anakuwa na uchovu sana wa mwili, basi hii hali haiwezi kujitokeza. Ndio maana tukakuandalia mkono wa Idi.
Ala.
Mkono wa Idi ni mujarab kwa ajili ya raha zako, kwa ajili ya furaha yako na hata utamu wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Tayib.
Lakini kadhalika khasatan tilka allati tantaju min almashakili zawjiyya, lakini kadhalika miongoni mwa dhuhutul asabi, yani kusinyaa kwa nerves, ambayo hasa mara nyingi sana haya yanajitokeza min almashakili zawjia, kutokana na matatizo katika sehemu ya viungo vya kike, au tanawuli ladwiya, au kwa wale ambao wanaotumia madawa. Dada zangu, wana madhara makubwa kwa sasa. Kuna wale ambao wanatumia madawa kwa ajili ya kuzuia ujauzito, mapitu hayo na mfano hayo ni hatari sana, yanakwenda kuvuruga kabisa, yani ile ladha na hamasa na hari na hata utamu katika tendo la ndoa.
Naam.
Huyu ambaye anatumia sana mavidonge haya au anatumia sana masindano, basi mara kadhaa atakuwa ni mtu ambaye mwili wake unapoteza kabisa ile hamu ya tendo la ndoa. Hata akifanya tendo hilo anafanya kutekeleza wajibu tu, lakini sio kwa kuhisi raha kama wanavyohisi wengine katika mazingira kama haya. Ni vyema dada zangu wachukue fursa ya maksudi kuachana na hivi vitu, ni hatari sana kwa afya ya ladha ya tendo lao la ndoa na hata katika afya zingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika utanawuli ladwiyati allati tuthbitu raghba mithlu mudadatu liktiab. Lakini au kadhalika vile vile kama kina dada hawa watatumia madawa ambayo bila shaka yatakwenda kuharibu mfumo wa ladha na hata mfumo wa hamu katika tendo la ndoa, mithlu mudadati liktiab. Kwa mfano mtu awe anatumia sana madawa yanayoondosha msongo wa mawazo, ni hatari sana.
Mawazo.
Yani kama mtu atatumia madawa kwa kuondosha msongo wa mawazo, huyu ana hatari, wakati wowote mwili wake unaweza ukaharibu mfumo wa ladha na hamasa katika tendo la ndoa. Tafakari vizuri ewe dada yangu, tafakari vizuri ewe ndugu yangu, ambaye inawezekana mkeo anapitia hatua hizi, hana raha na wewe, hana ladha na wewe, hana furaha, hasikii ladha, hasikii utamu anapokuwa na wewe. Hiyo shida hiyo. Basi kadhalika ni vyema uchukue juhudi za maksudi kabisa, aupate mkono wa Idi na utumike kwa utaratibu ambao bila shaka tutaelekeza. Na mkono wa Idi dozi yake kamili ni chupa 5 hizi, yani kopo 5 hizi kama unavyoziona, hiyo ndio dozi kamili.
Tayib.
Na lau itatumika kwa utaratibu wake biidhnillah, basi itakufanya wewe kuwa mwanamke bora sana. Mwanamke anapofika pale katika kilele chake cha ubora, huyo ni malikia. Na mwanamume anapomfikisha mkewe pale katika kilele chake cha ubora, mwanamume hujiona shujaa pale nyumbani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Tayib, tayib, tayib.
Jaribu sasa leo kuitumia mkono wa Idi ili umfikishe mkeo, utajiona namna unavyokuwa shujaa pale nyumbani. Lakini nawe mwanadada, jaribu sana kuutumia mkono wa Idi hivi leo, inshallah utajiona unavyokuwa malikia pale nyumbani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mkono wa Idi ndio habari ya mjini.
Mkono wa Idi ndiyo habari ya mjini. Neno lake la mwisho Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Hakikisha kwamba unaupata huu mkono wa Idi ili uweze kutengeneza furaha na raha katika tendo la ndoa. Hebu tathmini ya kwamba mwana baba, baba anayo mkono wa Idi, mama unao mkono wa Idi mnatumia, alafu mnaingia katika zile mechi za ugenini pale katika fursa hizo, angalia dakika 90 zinavyokwenda, na mwisho wa siku kama mjaomba dakika 30 za nyongeza, na utaona furaha ya mechi hiyo itakavyokuwa. Mimi naamini hapa kwenye mkono wa Idi ndiyo pahala sahihi kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mazuri yapo hapa katika mkono wa Idi, na mimi naamini wewe mwanamama ambaye unapambana sana, unahangaika sana, huna raha, huna furaha, hufurahiki tendo lako la ndoa, hapa sasa ndiyo kimbilio lako. Na fursa bado zipo kwa kina baba ambao wale ni mfumo jogoo, kazi yao kubwa ni mwendo kasi. Bado fursa yenu ipo, japokuwa mnakimbilia sana, lakini njoo muendelee kuchukua mkono huu wa Idi na muendelee kuutumia vyema insha Allah. Naamini Allah atajalia wepesi na kheri nyingi zitapatikana, furaha, raha katika tendo la ndoa, utaweza kwenda kuwa katika hali na musta uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hebu turudi tena tumuone dada yetu anavyoielezea vizuri kabisa mkono wa Idi, alafu na mimi nikupe neno moja.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi ndio suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.
Mashaallah, neno langu ni kwamba mkono wa Idi ndio suluhisho la matatizo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usisahau kwamba tunapatikana Dar es Salaam, Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya kuelekea jeshini. Hapa ndipo mahala Baharul Maarifa ipo na ina uwezo mkubwa wa kutatua dhiki, shida, maradhi, mitihani na mazonge ya aina mbalimbali. Kama wewe unasumbuliwa na mambo tofauti tofauti, basi piga kupitia namba hizo unazoziona hapo chini ya skrini yako, basi utaweza kutupata na utakupa utaratibu wa aina yoyote, ili mradi tu twende vile ambavyo wewe unavyokusudia na sisi tutakuja vile utakavyotujia, na insha Allah kheri nyingi zitapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah usikose kufuatilia kipindi kijacho katika kipindi hichi cha Ijue Afya Yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi ndio suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.